Tumefika Gendabi, sehemu ambayo watu wamepoteza familia zao, lakini pia wamepoteza nyumba. Inasemekana kwamba hapa zilikuwa nyumba, lakini ukipaona sasa hivi ni kama hapakuwa na nyumba kabisa. Sasa niko na kaka hapa, naye ni mmoja kati ya watu ambao wameathirika na tukio hili ambalo limetokea huku Gendabi. Kaka, habari yako?
Salama.
Okay, unaitwa nani?
Innocent Kamili Nikodemo.
Sawa, kwa uchache tungependa tuambie namna tukio lilivyotokea, majanga yalivyotokea, ukapoteza nyumba, lakini pia na ndugu jamaa na marafiki pia.
Kweli ilikuwa muda wa saa 11, ni kwamba tulisikia mtikisiko mkubwa. Ilikuwa ndani ya nyumba. Mimi mwenyewe nilikuwa mwenye nyumba niliyopoteza nyumba. Tukio hili lilipofika, tumesikia mtetemeko ni mkubwa sana. Kwa hiyo mimi nikatoka nje, nikaangalia, nikaona maji mekundu yanapita hivi kwa kasi. Nikaamsha familia, jamani, mbona kuna hatari? Kaamsha majirani, tukakimbia. Baada ya tu muda kidogo tu tumekimbia hivi, hatujafika mbali, nyumba yangu ilichukuliwa, niliona hivi kwa macho. Na ilikuwa ni nyumba kubwa, zimechukuliwa kila kitu, na gari ilikuwa hapo ilichukuliwa. Tulikimbia. Hii tukio ni tukio kubwa sana. Ilikuwa inatisha kwanza kwa sababu mtikisiko ulikuwa mkubwa sana. Yaani hadi kama vile inatikisika hivi na kama inang'oka. Ndivyo ilivyo.
Okay. Na janga hili labda limekuathiri vipi ama limeathiri vipi eneo hili la sehemu yako?
Kwa kweli tumepoteza vitu vingi. Mimi hapa nilivyo nimempoteza mama mkwe, imechukuliwa na hili janga. Kwa hiyo hili janga kwa kweli limetuumiza sana, kwa sababu haya maeneo yote unayoona yalikuwa maeneo ya watu, majengo ya watu. Hapo ilikuwa ni kanisa kubwa kwa hapo, na sasa hivi tunaona alipo. Na sisi hapa tulivyo hapa, mimi mwenyewe sehemu ya nyumba yangu sitambui, kwa sababu unavyoona hii sehemu ilikuwa ni sehemu kama nyumba imejengwa, lakini unakuta ni kama hivi sasa hivi.
Kwa utambui kabisa nyumba yako ilikuwa sehemu gani?
Ndio, nimelitambua tu kwa sababu imebaki kamti tu.
Na familia ulivyoiamsha ilitoka ikakimbia ama ilikuwa vipi?
Tulikimbia. Tulikimbia kwanza, maana yake tulikosa hata namna ya kwenda kukimbia ni wapi, kwa sababu ni kama vile tuliona ni kwamba kama vile kijiji chote, kijiji ndo kinabebwa. Unaona, hatujajua kwamba kuna kitu inabaki. Kwa tunakimbia tu kwamba basi tu labda mbele tu kwamba kitu itatu sijui ilikuwa sijui hata hatujielewi hata kwa wakati ule tulikuwa tunakimbia, lakini mimi tu kwa mawazo yangu nilikuwa nawaza kwamba upande huu na upande wa Sebasi kuna kamlima huu, unaona huu mlima. Huu mlima nikasema labda kama ni kitu imetoka mlimani, labda huu mlima utatusaidia jamani, tukimbie huku. Ndio maana tukakimbilia huku, so, wengine ndio tumebaki hivyo. Lakini ndio hivyo, watu wamepoteza vitu vingi.
Okay, kwa haraka haraka labda nyumba ngapi zimeondoka hapa?
Nyumba ni kaya 50. 50 na kuendelea, yani kwa sababu kitu kwa hapa tu mjini. Nyumba za biashara ni nyingi sana. Wanavyosema ni kaya 54 kwa hapa hivi. Ila manyumba ni hii kitu inatoka mlimani kule imebeba beba nayo.
Kwa huko pia kuna nyumba.
Kulikuwa kuna nyumba ndo watu wengi wali kwanza ilivyoanzia kule kwenye nyumba ya kwanza imeua watu wengi. Imeua watu, nyumba moja tu imeua watu 8. Imembakiza baba. Na sasa hivi anaumwa. Ilipotoka hapo ndio ikaja tena kubeba familia ya watu 6. Umepoteza. Na hapa hivi unavyoona pale hivi kulikuwa kuna nyumba imepoteza sijui familia 6.
Naona imebaki mabati.
Watu 6 walipotea hapa hivi pale kwenye bati pale. Kwa hiyo hili janga naye ilikuwa kweli ni janga linalotisha. Kwa sababu ukiangalia hii sehemu nyumba zimebebwa kutoka kule mlimani. Na ulivyoanzia nyumba ya kwanza imeua watu 8.
Nyumba ya kwanza.
Nyumba ya kwanza watu wamefariki watu 8.
Mimi hapa tu ni mamkwe basi, lakini na
Okay.
tumepoteza mali nyingi.
Na kwa sasa hivi labda familia yako iko wapi?
Mimi bahati nzuri nilikuwa na nyumba sehemu nyingine kijiji cha Arusha, nilikinunuaga tofauti na hapo.
Okay. Tofauti na hapa.
Basi nimebahatika sasa kuenda kuishi kule, ndio kitu nimebakia, kwa sababu hapa nilikuwa na ploti 4, nyumba 2, biashara imesombwa na gari, nienda kila kitu ilichukuliwa. Basi sasa hivi tuko Arusha, sasa hivi ni hapa tumekuja kusali, kanisa liko hapa hivi. Basi narudi kule. Hata tunaogopa kukaa maeneo haya. Hata tukishasikia korongo ishalia vibaya tunaogopa. Sababu sisi tumesikia ile mtikisiko kabisa na tumeona kitu inavyokuja. Kitu kikubwa inavyokuja yani. Unavyoona inachukua nyumba dakika, yani hata nyumba kubwa inachukua kama vile yani acha.
Poleni sana.